Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya Wana Israeli, akasema mbele ya macho yao, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Ayaloni. Wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Ayaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Kwa imani tunaweza kulisimamisha jua, kwa imani tunaweza hata kuhamisha milima itupwe baharini. Kwa imani tunaweza kulisimamisha jua, kwa imani tunaweza hata kuhamisha milima itupwe baharini. Bwana, tunaomba imani, imani kama ile ya mitume wa kale. Bwana, tunaomba imani, imani kama ile ya mitume wa kale. Ni kwa imani hata tunapoomba nasi tutapokea kama Bwana alivyosema. Tunahitaji kuwa na imani ili tuweze kumpendeza Mungu. Majaribu tutayashinda hakika tukiwa na imani, na magonjwa yatatoweka hakika tukiwa na imani. Majaribu tutayashinda hakika tukiwa na imani, na magonjwa yatatoweka hakika tukiwa na imani. Bwana, tuko chini ya mbawa zako, wewe ndani yako. Bwana, tuko chini ya mbawa zako, wewe ndani yetu. Kwa imani tunaweza kulisimamisha jua, kwa imani tunaweza hata kuhamisha milima itupwe baharini. Kwa imani tunaweza kulisimamisha jua, kwa imani tunaweza hata kuhamisha milima itupwe baharini. Bwana, tunaomba imani, imani kama ile ya mitume wa kale. Bwana, tunaomba imani, imani kama ile ya mitume wa kale. Kwa imani tunaweza kulisimamisha jua, kwa imani tunaweza hata kuhamisha milima itupwe baharini. Kwa imani tunaweza kulisimamisha jua, kwa imani tunaweza hata kuhamisha milima itupwe baharini. Bwana, tunaomba imani, imani kama ile ya mitume wa kale. Bwana, tunaomba imani, imani kama ile ya Wa kale.